Ehe, bwana we, tupo hapa.
Habari unayo.
Habari wanayo.
Bwana, tuko na King.
Mwenyewe bwana.
Kwa mujibu wa baadhi ya wadau wa sanaa ambao nimekutana nao wote wanapitisha kwamba Tommy Flavour ndo king wa R&B.
Comments ni nyingi.
Of course, na kuna kipindi pia ulishawahi kusemaga wewe ni king of R&B.
Oh yeah.
Yeah.
Ila mimi nikikutana na mitikasi kama hizo zinanikumbusha vitu vingi sana. Au vipi bwana, miongoni mwa watu ambao washaitoka kwenye baadhi ya lebo zao ni pale ambapo wanaonekana msanii anataka kushindana na bosi wake, either kimapato, either kimajina, unajua vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Wewe upo kwenye lebo ya Kings.
Yeah.
Wewe unaitwa Kings. King Kiba, Ali Kiba naye pia ni Kings kwenye hiyo hiyo lebo ya Kings.
Yeah.
Watu wanakuwa wanahisi kama kuna siku sasa Kiba ataona mbona kama Usando anataka nizidi uking wenyewe. Haijaleta shida hii.
Hapana, unajua hata jina la album ni management ndio ilitoa. Kwa hiyo sisi kama tulivyo, yani kwamba sisi ni watoto wa mfalme.
Okay.
Kwa hiyo watoto wa mfalme tunakuwa, unajua, kwa unapokuwa kuna age inafika au kuna wakati unafika inabidi na wewe pia uwe na kijiji chako, uwe na kitongoji chako, uwe na sehemu yako ya kuongoza au mziki wako mwenyewe uweze kujiongoza kwa nafasi fulani. Kwa hiyo na kuwa king sio mimi tu peke yangu, hata Kituga naye ni king, Vanilla ni king na nini, lakini ni katika hali ya kujitafuta. Kwa hiyo mimi kutoa album ni sehemu ya kujikuza, umenielewa? Kwa hiyo naamini ni mojawapo ya stage ya kukuza brand yangu kama msanii, na ndio maana imepewa hiyo title. Yeah, Heir to the Throne.
Heir to the throne.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini wewe huyu ndo anaonekana target zaidi. Yani shida ni kwamba sawa wote mpo Kings, wale wote
You're a king.
Yeah.
watakuwa ni king, lakini wewe ndo inakuwa target kubwa zaidi kwamba baada ya Kiba huyu ndo anafuata, huyu ndo king mwenyewe.
Alafu ni watu ndio wamesema hivyo jamani.
Mimi sijasema sehemu.
Na wewe usemi sasa, shida wala kwambia haijaleta shida kwa sababu wewe usemi, au kama vipi
Mimi sisemi.
Watu
Yeah.
kanusha au kanusha watu wajue
wanamsuko
Yeah.
hausiki.
Hapana, yani kusema kwamba hata nilivyosema kwamba next R&B Kings, sikuwa namaanisha kwamba wengine sio kings, hapana.
Yeah.
Na respect Ben Pol ni king wa R&B, Jux ni king wa R&B, Steve R&B ni king wa R&B.
Yes.
Yani wapo vijana, I mean wapo mabrother ambao wameshow njia kwa sisi vijana ambao sasa hivi tunafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi ndo king basi wale wengine hawafai, hapana. Iko hivyo. Kwa hiyo hata kwa brother Alikiba yeye ni king, ataendelea kuwa hivyo. Mimi siizibi nafasi yake wala sijatengeneza mazingira ya kwamba anataka labda niwe baada ya yeye akimaliza mziki mimi nifanye, hapana. Kwa sababu mziki ni kitu cha kupita, wote tunafanya. Mimi mwenyewe pia nitafanya, nitatoka, watakuja kizazi kingine hivyo. Yeah, sure.
Oh yeah, safi. Hivi homa ya albamu yako kuwa released ilikuwaje?
Yeah.
Siku ya kwanza like hii ndio cover photo ya albamu yetu, lakini pia tracklist ndio hizi hapa, maoni ya watu, lakini ilikuwaje?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hapa tu umetuambia kwamba jina la album ni management wenyewe ndio waliweza kusuggest.
Mapokeo yamekuwa makubwa, na kusema kwamba nilikuwa katika hali gani, niweze kusema kwamba nilikuwa katika hali nzuri sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni kama deni kwa mashabiki zangu. Muda mrefu sana niliwaahidi kwamba nitatoa album, nitatoa. Bibi mwenyewe alikuwa ananiuliza sana maswali, bwana inatoka lini, inatoka lini, lakini mwisho wa siku imetoka na nashukuru Mwenyezi Mungu imepokelewa vizuri. Kilichoonekana kimeonekana kama hizo comment mnavyosema.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu ni jambo kubwa, ni album ambayo nilifanya muda mrefu, lakini nashukuru imeweza kufanya vizuri. Yeah.
Ndio. Bwana, hivi unajua baada ili jambo limenishangaza sana.
Kabisa. Yeah.
Yaani baada ya King Kiba kuonekana kwamba ni rasmi sasa amehamia Simba. Basi nimeona na wasanii wa Kings wote nao ni Simba. Ina nyinyi mlikuwa ni mashabiki wa timu gani?
Hapana, mimi.
Maana baada ya King nimeona pale wasanii wote wa Kings bwana, Vanilla, sijui Keituga nani, hadi kwenye after party ya Simba pia mlikuwemo.
Okay. Wote Simba.
Nikasema kwa hiyo maana kumbe Kiba akirudi Yanga timu tena inahama.
Yeah. Hapana, yani mimi labda nikwambie, ile jana ilikuwa after party ya Simba, ilikuwa ni kama party tu, unajua kama shughuli zingine kwamba tulialikwa na nini, lakini kikubwa kwenye mapenzi ya Simba mimi ni Simba kabisa, hiyo inajulikana, na soma la kwanza nishai kusema.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kwa Alikiba ilikuwa yeye niko Yanga, Abdu Kiba ni Simba, kila mtu anajua. Kituga ndugu yangu yuko upande wa pili Yanga. Umeona?
Na kwenye tafrija walikuwepo, wamekula wali wetu.
Vanilla sijajua, Vanilla sijui. Vanilla sijui.
Vanilla, oh yeah.
Vanilla yule ni Yanga damu.
uhakika, lakini
Okay.
sasa yule sasa ndo tumweke chini tumuulize. Ila si wengine ni wanyama ya.
Oh yeah. Safi.
Unyama ni mwingi.
So Heir to the Throne, kwako wewe Tommy, ina maana gani?
Yeah.
Inataka kutuaminisha nini kwenye maisha ya kimuziki ya Tommy Flavour?
Ukuaji zaidi kwa sababu watu wameniona katika taswira ambayo kwa sababu watu wameniona katika taswira ambayo nimekuwa ni msanii ambaye labda nilikuwa na struggle kutoa kazi na nini. Kwa hiyo mimi hii imekuwa kama ndo fungulia, sijui niseme nini, fungulia koki tuseme hivyo ya. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi project after project zitakuja na niwaahidi tu mashabiki zangu vitu vizuri vingi vinakuja. Tuseme mpaka mwaka huu ukiisha, mashabiki zangu watakuwa wameelewa zaidi Tommy Flavour ni msanii mwenye talent ya kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ilikuwa ni katika hali ya kujikuza, na kwa sababu muda mrefu nimekuwa nikitoa kazi kwa mara chache, so hii imekuwa ni opportunity ya watu kusikia muziki wangu vizuri zaidi.
Oh yeah. Oh yeah, safi sana.
Yeah.
Hiyo inapendeza vizuri. Hivi umekutana na ile video ulioniambia leo ya Rayvanny, eh? Sijui ni kwa nini Watanzania tunapata shida sana kuamini kwamba wasanii wetu wakienda huko nje wanafanya vizuri. Kumekuwa kuna questions mark nyingi sana.
Kwamba yani kwa nini?
Yeah.
Kwa nini bwana, hii sio kweli bwana, ni chuki fulani hivi zinaona.
Imekuwaje?
Alikuwa yuko ni Albania ile nchi?
Albania, alikuwa Albania kwenye show.
Albania anafanya show alafu crowd inamuitikia, yani kila mtu kama yuko excited na vitu vingine kama hivyo, lakini Watanzania wanaonekana kama vile tuna ulaki na hii show.
Yeah, sure. Yeah.
Mbona iko hivi? Ni kwa nini kuna hilo tatizo kwamba sisi hatuna thamani hiyo ama tuuamini sana muziki wetu?
No, nafikiri ni kwa sababu watu labda hawajazoea kuona vitu kama hivyo, unajua? Yeah, lakini vinawezekana kwa sababu kama tukiangalia miaka 10 iliyopita wenzetu wa Nigeria walikuwa wasanii wa kawaida tu wanafanya vizuri Afrika na nini, lakini sasa hivi unaona wanajaza mauwanja huko, unajua hivyo, yani washakuwa wasanii wakubwa kidunia, yani huwezi kucompare tena kama ni msanii wa Afrika.
Yes. Stadium vibaya mno.
Kwa hiyo nafikiri ni hiyo tu, watu hawajazoea, lakini vitakuja kuzoeleka tu. Naamini kizazi hichi kwenda kizazi kinachokuja watafanya mapinduzi makubwa sana katika muziki. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwa vitu vya kawaida tu.
Oh yeah.
Yeah.
Zimetumika shilingi ngapi kuiandaa hii album yetu ambayo kuna track kadhaa tunaenda kuzisikiliza sasa hivi?
16, ziko track 16. Hapa tusikilize kama 4 hivi.
Shilingi ngapi zimetumika? Kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya wadau washaenda viral kabisa, wanajitaja bwana, mimi album yangu bwana imetumia milioni kadhaa.
Da.
Hata Barnaba aliwahi
Davido alisema album yake imetumia milioni 900 Kitu kaa hiko. Akasema lakini imerudi ndani ya siku 4. Na album ya nyuma amesema alitumia zaidi ya bilioni, afu imekaa zaidi ya miezi kadhaa, ikachelewa kurudi.
Yeah.
Album ya sasa hii imetumia gharama ngapi?
Heir to the Throne.
Yeah. Kusema ukweli imetumia gharama nyingi. Kusema ni gharama shingapi contract.
Kwa makadirio tu inspire vijana wanaoandaa album pia.
Okay. Ukizungumzia project za video na nini na nini, tuseme, sitaki kusema yote, lakini tuseme kwenye milioni 200, sio hela nyingi sana.
Oh yeah.
Sikiliza hapo, Tommy anasema sio hela nyingi.
Hivi jamani, unamkumbuka Mama Anna Tibaijuka alisema hela ya mboga?
Mara sije tukaanza kufuatwa bwana
Milioni 200.
Milioni?
kwamba milioni 200 imekuwaje nani.
Milioni 200 sio hela nyingi sana.
Lakini yani ni project mbalimbali tofauti tofauti.
Okay.
Tukianza kuanza kuhesabu ya ile zile tulizoshoot South wapi controller nini.
Hata na hizi ambazo zimetoka like One for Me na kina Tanasha Donna numero uno. Okay.
Kwa hiyo ni project nyingi, na kusema kweli kwa kipindi chote tukianza kucount hiyo pesa inaweza kufika.
Si ndio?
Yeah.
Ambao kwa ujumla ni kwamba milioni 200 haijatoka kwako, imetoka Kings Record au ni wewe pia umetoa
Yeah. Ni investment imefanyika.
kutoka Kings?
Yani kwa sababu unapofanya hizi project mfano album, unaweza ukafanya makubaliano in a way kwamba investment inafanyika and then kuna percent ambazo zinawekwa, umeelewa, kati ya management, msanii na hao ambao maybe wanafanya investment, au kama ni management na hiyo kampuni ambayo inafanya, mimi nafanya kazi na Ziki, umeelewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote, vitu vingine ni vya ndani kabisa vya kiuongozi, lakini tuishie hapo. Kusema tu hivyo ni kwamba kuna utaratibu upo ambao unafanya hivyo vitu na gharama ambayo iliyotumika ni hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Tunaanza na ngoma ipi sasa kwenye albamu yetu ya milioni 200?
Naomba unyamaze Richi. Naomba nikwambie hivi, Tommy Flavour yuko hapa, tunarudi muda sio mrefu kusikiliza baadhi ya ngoma 16 mikojo 16 ya moto kabisa. Kwa utasikiliza baadhi alafu mambo yatakuwa mazuri.